Shule ya Mwagimaji ina jumla ya wanafunzi 418 na madarasa 6, lakini kwa sasa amebaki matano kutokana na mwalimu kuishi darasani. Mwalimu Mumwi anaishi hapa baada ya nyumba aliyokuwa anaishi kubomoka na kuhamia darasani na atoke hadi hapo halmashauri itakapomlipa stahiki zake.
Sheria za utumishi zinasema kwamba mwalimu yoyote unapomfukuza sharti umlipe haki zake za kiutumishi, sharti umrudishe kwao. Katika stai zangu za kiutumishi utalipa familia, utalipa mke wangu, utalipa na mimi mwenyewe. Lakini bado mkurugenzi mtendaji anakuwa ni mtu wa kunikwepa.
Mumwi amekataa kuwa hakuoa mwanafunzi bali alimaliza darasa la 7 na kuendelea na masomo ndipo alimpa mimba na kumuoa. Amedai alifukuzwa kazi mwaka 2002 baada ya kushindwa kesi kwenye mahakama ya mwanzo, lakini baadaye alikata rufaa na kushinda kesi kwenye mahakama ya wilaya na mwajiri kutakiwa kumrudisha kazini, ambapo alirudi hadi mwaka 2005 alipofukuzwa tena kwa mara ya pili.
Ni mbinu zilisukwa laketi na TSD.
Kwa hiyo huyo mwanafunzi hakufaulu kwenda shule?
Hakwenda sekondari, hakufaulu kwenda sekondari yoyote.
Lakini
kwa sababu alimaliza hapa mwaka 97 akawa yupo. Sasa baada ya kuwepo, mimi kosa langu labda ambalo tulikuwa tunashindania na mama yake, mimi ilikuwa upande wa mahali. Sasa ndo ikasukwa laketi nikabandikwa kosa hilo.
Wanafunzi wa darasa la 3 na la 4 imewalazimu kusoma katika darasa moja.
Watoto inakuwa kelele, maana darasa linakuwa limejaa madarasa mawili tofauti. Unapofundisha darasa kwa mfano la 4 au la 3, nao wanaanza kupiga kelele. Kwa hiyo
Kweli hali hii imetuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama unavyoona hali hivyo kwamba chumba hicho anachokaa mwalimu kilikuwa ni cha darasa la kwanza na la pili, na ni chumba kikubwa ambacho kilikuwa kinahitaji kinatosheleza.
Diwani wa kata ya Nyanguku Elias Ngole aliliibua swala hili katika kikao cha baraza la madiwani, ambapo mwenyekiti wa halmashauri alitaka hatua zaidi zichukuliwe.
Awe hajalipwa au amelipwa, mkurugenzi, hili ni la kwako, chukua nafasi za kisheria ili akatolewe kwenye hilo darasa ili darasa liweze kutumika kwa ajili ya wanafunzi. Masuala ya pesa mtajuana nyinyi huku, lakini yule atoke kwenye lile darasa.
Imeonekana kuwa mwalimu Mumwi alipofukuzwa taratibu zote za kisheria zilifanyika, ikiwemo kumsafirisha na familia yake kwenda kwao Ukerewe, lakini alirudi shuleni hapo.
Mimi ninachowataka wafanyeje? Wakutoe kwenye darasa langu, kwa sababu mpaka dakika unaona kuna darasa moja, madarasa mawili, chumba kimoja. Sasa inawapa wakati mgumu walimu wangu hapa. Nalia na serikali niongezee walimu, nalia na serikali iniongezee madarasa, nalia na serikali tufanye nyumba za walimu. Mwalimu umekatalia darasani, sawa. Sasa watakapokuwa wananijibu hana haki, nimewaambiaje wakuondoe hapa ili mimi chumba changu kikae wazi.
Afisa utumishi wa halmashauri ya mji Lawrence Mhelela amebainisha kuwa Mumwi hadai stahiki zozote kwa kuwa alifukuzwa toka mwaka 2005, lakini kwa sasa wanachukua hatua za kulimaliza swala hili.
Mwalimu alishafukuzwa kazi toka 2005, lakini baada ya kufukuzwa kazi alipewa huduma yake ya kusafirishiwa mizigo kwenda kwao Ukerewe, lakini baada ya kusafirishiwa mizigo akarudi tena, akarudi kwenye shule, kwenye darasa. Sasa akawa anakaa kwenye darasa. Tangu hapo akawa anakaa pale, juhudi za kumuondoa zimekuwa zikishindikana, lakini sasa hivi tumedhamiria kumuondoa. Tunategemea kumuondoa wiki hii baada ya kupata msaada wa ulinzi wa kamanda wilaya wa polisi.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.